Pongezi kutoka kwa mastaa kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu zinazidi kumiminika huku mtandaoni. Nilikuwekea baadhi ya mastaa ambao wao walikuwa wa kwanza kabisa kuandika, na sasa hivi kuna wengine ambao wanaendelea kuandika kadri ambavyo wanaweza huku kwenye mitandao ya kijamii. Na mimi nitajitahidi kukuletea kadri ambavyo itawezekana uweze kufahamu ama kusikia kila kitu ambacho watu wamekishare kuhusiana na Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu. Sasa Hamisa Mobetto ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha za ambazo zinamuonyesha Samia Suluhu leo tarehe 19 mwaka 2021 mwezi wa 3 akiwa anaapishwa na kuandika, kwanza kabisa nikupe pole sana mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa msiba mzito wa hayati rais wetu Dr. John Magufuli. Tupo nawe katika kipindi hiki kigumu kwako na tunakuomba uendelee kuwa mvumilivu inshallah. Pili ni kupongeza kwa kuteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna imani na wewe, tunakuombea utuongoze vyema na kutufikisha salama kwenye ile Tanzania ambayo serikali ya awamu ya 5 ilipanga kutufikisha. Watanzania tuna imani kubwa sana na wewe. Tuna imani kubwa tukiamini kuwa unapompa mwanamke nafasi tu unakuwa na uhakika na matokeo mazuri utakayoyapata, lakini pia unakuwa na uhakika kuwa jamii nzima itanufaika kupitia mwanamke, na kutakia mafanikio mema kwenye ujenzi wa taifa letu. Lakini kabla ya hapo aliandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli, ambapo aliandika tu, kwa heri baba, kwa heri jemedari, na kulilia baba, nalia kwa mengi sana, wewe ni zaidi ya shujaa wangu, wewe ni zaidi ya jemedari kwangu. Asante sana kwa kutushika mkono wanawake wapambanaji. Asante kwa kutufanya sisi ambao tunachapa kazi kuonekana na kuheshimika. Umekuwa rais wangu wa kwanza hata kunishika mkono. Umekuwa rais wangu wa kwanza kunifanya nami niingie Ikulu. Umewafanya vijana wengi kunyanyuka na kuwa mfano mzuri kwa wengine. Umetufanyia mengi sana ndani ya muda mchache, na matunda ya kazi zako na juhudi zako tunaziona leo hii kupitia sisi vijana, kina mama, kina baba na hata watoto. Hakuna asiyetambua mchango wako kwetu wa Tanzania, hasa Watanzania wa kipato cha chini. Umetuinua na kutuheshimisha. Leo hii tunapojivunia yote mema uliyoyafanya kwetu wa Tanzania, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupokee na malaika wake wakupigie nyimbo nzuri na ukae sehemu salama. Amen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So ameweka posti hizo mbili. Posti ya kwanza ni kuonesha masikitiko yake kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini posti ya pili ni kumpongeza Mama Samia Suluhu baada tu ya kuteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Diamond Platnumz naye ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ameandika tu, hongera sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Posti na comment za watu kuanzia mitandaoni mpaka majumbani zinadhihirisha ni kiasi gani watu wanakupenda na wanakuamini, na kutakia kila laheri katika kuendeleza mazuri aliyoyaanzisha Dr. John Pombe Magufuli na mengineyo mengi utayoyafanya. Kwa hiyo Diamond naye ametumia peji yake ya Instagram kutoa pongezi hizi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Samatta naye pia ameshare kwenye akaunti yake ya Instagram, ambapo ameandika tu, hongera mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakupenda na tuna imani kubwa sana na wewe. Kwa hiyo ni mengi sana ambayo yanaendelea huku mtandaoni, watu wakiendelea kumimina pongezi kwa kiasi kikubwa tu baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Diva the Boss naye alipata nafasi ya kushare masikitiko yake kupitia BBC, na hapa nitakuchezea tu kipande kidogo wakati akizungumza kufuatia kifo hiki cha Mheshimiwa Rais Magufuli.
We've been getting reaction from people across the country. Let's listen to a message we received with our listeners.
This is Diva from Tanzania. Today is such a sad day in Tanzania because we lost our hero, we lost our president. When the news was actually announced with the vice president, Mama Samia Suluhu, I was watching television and it was like shocking and unbelievable. I was just home. I cried. I cried like a baby. I cried so hard. Everybody's like shocking and people are mourning, and President Magufuli, he was like a very committed leader. He worked tirelessly for the development of this country. He kept on insisting things like hapa kazi tu, which means you need to wake up and you need to work. He did a lot, like building this Selander Bridge, the Kigamboni Bridge. He did a lot for the nation, and we are going to miss him a lot, and we are going to miss everything from him. He was like Can say something and people end up laughing. So it is very sad to hear that he passed away.
That's Diva there, and thank you, Diva, for your message. She talks about the infrastructure projects as well. He was nicknamed the Bulldozer, I saw.
Huyo ni Diva the Boss wakati ambapo alikuwa akitoa masikitiko yake kupitia BBC. Tuseme tu tunamtakia kila laheri Mama Samia Suluhu ambaye ndo rais mpya sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutekeleza majukumu yake kama rais. Amekuwepo akitumikia serikali kwa muda mrefu sana kama makamu wa rais kwa muda wa miaka 5 na zaidi, na sasa hivi anaenda kuimalizia ungwe hii ya miaka 10 ambapo miaka 4 tu ndio imebaki na miezi kadhaa kuweza kukamilisha kile kipindi cha miaka 10 ambacho alianza pamoja akiwa na Rais Magufuli, lakini sasa hivi anakimalizia akiwa peke yake na pengine na makamu wa rais mwingine mpya kabisa, au sio? Najua hata wewe pia umeshuhudia kuapishwa kwa Mama Samia. Una mengi pengine ya kuzungumza, nitapenda kuona hapo kwenye sehemu ya comments, wakati ambapo tunaendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kuipumzisha roho yake mahala pema peponi. Amina.